Naam, leo kunako viunga vya Estadio de CCM Kirumba tunapoenda kushuhudia Biashara wakienda kupepetuana na Wananchi, klabu ambayo mpaka hivi sasa ndio ambayo imejipambanua kuwa mshindani halisi na kinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Young Africans. Tayari tunao upande wangu wa kushoto nao kushapendeza hapa, kijani na manjano, kiwa kwenye kijiwe na mashabiki tofauti tofauti wa soka. Mzee wangu, kwema?
Habari za kazi bwana.
Safi kabisa bwana.
Kikubwa zaidi tumekuja kuiangalia Yanga. Yanga ni timu kubwa na ukiangalia takriban kama miaka 4 haijachukua taji la ubingwa wa Tanzania Bara. Halikadhalika na vile vile Biashara sio timu ndogo, kwa sababu Biashara ni timu ambayo msimu uliopita ilifanya vizuri na kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo game haitakuwa nyepesi nyepesi, japokuwa Biashara wapo kwenye alama mbaya kwenye msimamo wa ligi, basi nadhani game itakuwa ni tafu zaidi.
Namna tazama Yanga yako ya hivi sasa inakukosha kwa namna inavyotandaza soka.
Yanga mpaka sasa hivi bado inaonyesha kiwango kizuri kwa sababu ndio timu ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza hata mchezo mmoja kwenye msimamo wa ligi kuu. Aidha imezidi haipungui, itakuwa unapata suluhu kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga tunaweza tukasema ni timu nzuri kwa sasa hivi, bado inatandisha kiwango cha soka kizuri, inacheza vizuri uwanjani na timu sio ya kukadiria, hata ikibaki dakika 3 aidha una suluhu, basi matokeo yote yanaweza kutokea.
Namna leo hii dhidi ya Biashara United, matokeo gani ambayo unatazamia ukiwa kama mwana
Kikubwa zaidi matumaini ya matokeo ya leo ni kupata pointi 3 muhimu ambayo italeta asilimia 99.9 ya ubingwa wa Tanzania Bara.
na unauona ubingwa msimu huu?
Ubingwa unaelekea, ushabisha hodi uko barazani. Nusu fainali Azam kafungwa, kacheza na Yanga fainali mwaka jana Dodoma, Yanga kafungwa. Kwa hiyo na leo Jumamosi akifungwa tena kwenye nusu fainali, maana yake kwenye FA mara tatu atakuwa Yanga ameweka rekodi mbaya zaidi. Kwa hiyo Yanga anajitahidi kwa hilo, lakini vile vile kuna rekodi hapa CCM Kirumba. CCM Kirumba hapa Simba na Yanga washacheza mechi mbili. Mechi mbili zote za Simba kashafungwa. Moja ilikuwa fainali ya Hedex sikosei. Alifungwa hapa, ilikuwa Yanga ya kina Said Mwamba Kisoto. Na Yanga nyingine ilikuwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba akafungwa hapa na Jason Tegete. Na hiyo ya tatu ilikuwa miaka ya 74, naona bwana, ilikuwa Nyamagana. Simba alifungwa hapa. Kwa hiyo ndani ya jiji la Mwanza kuna rekodi ya Simba kufungwa mara tatu na Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo mechi itakuwa ni kubwa. Yanga wanataka wao wasifungwe kwa mara tatu mfululizo kwenye FA, kwenye nusu finali na finali. Simba na yao hawataki tena kwa mara ya nne wafungwe ndani ya ardhi ya mji wa Mwanza. Kwa hiyo game itakuwa ni nzuri sana. Hapo tena tunazungumzia Jumamosi.
Hivi zamani kidogo kwenye hili ambayo unaizungumza na rekodi hizi, ina maana tukinukuu vizuri maneno yako ni kwamba hapa ni home base ya Yanga, yani Yanga hapa ndio nyumbani kwake kweli kweli, yani hapa Simba ashomoe.
Kwa rekodi zinaonyesha hivyo Simba, kwa sababu kama nilivyokuambia, hii ni mechi ya nne inachezwa kwenye mji wa Mwanza, Simba na Yanga. Kwenye mechi tatu zote Simba ashafungwa. Mechi moja ilikuwa mechi mbili za ligi, kipindi hicho hiyo ya 74 ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Maana ilikuwa ligi ya taifa, ikaja ikaitwa ni ligi daraja la kwanza, sasa hivi inaitwa ligi kuu. Kwa hiyo lakini mfumo ndio ule ule. Na mechi nyingine ilikuwa kombe la Hedex, Simba akafungwa hapa. Na mechi nyingine ilikuwa ligi kuu Tanzania Bara, Joseph Tegete akafungwa hapa Simba. Kwa hiyo Simba ashafungwa mara tatu kwenye ardhi ya mji wa Mwanza. Kwa hiyo hii ikija tena toka mara nne, Simba atazidi kujiwekea rekodi mbaya sana.
Bwana, leo hii mashabiki wa Yanga wanakwambia kwamba rekodi pengine zinawabeba wao zaidi kuliko mpinzani yoyote yule ambaye wanaenda kukutana naye kwenye CCM Kirumba. Lakini tukumbuke tu kwamba alikuja Mwarabu hapa Yanga alileta mechi yake ya kimataifa na tunakumbuka vizuri matokeo kipi ambacho kilijiri.